Anasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya nini? Lack of knowledge. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa maarifa ama ufahamu. Ndiyo maana watu wa Mungu wanapotea. Na Mungu haongei juu ya watu wengine, anasema watu wangu, watu wangu. Kwa hivyo wewe ni wa Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa kujua ama kuelewa, unaweza ukapotea. Praise the name of the Lord. Unaweza ukapotea. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Sijui kana kwamba unajua Bible inasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofaulu. You know that? Lakini wacha nikuulize swali. Unaweza ona mtu anakuja na panga kwako, alafu aanze kutangaza hiyo maandiko. Nĩ kĩũria. Mwathani arogocwo. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayo faulu. Lakini mtu amekuja hapa na panga, anakwambia nitakukatakata. Halo? Amen. Ukisimama pale uanze kudeclare na uanze kutangaza ya kwamba hakuna silaha, nataka nikuambie utakatakatwa. Amen. Na hiyo silaha. Amen. Na Mungu abaki akiwa Mungu. Bwana atukuzwe. Maandiko ndiyo yanasema pia, Yesu ndiye aliongea hayo maneno ya kwamba ukipigwa na mtu kofi pande hii, umpatie pande hii ingine. Amen. Lakini mimi naweza nitaka kuuliza, hiyo maandiko kweli ilikuwa yako? Halo, hebu niulizie mwenzako, maana umeokoka. Inawezekana hiyo? Bwana atukuzwe. Mimi naweza sema ukipigwa pande hii, kama una uwezo wa kuzuilia pande hii, zuilia. Praise the name of the Lord. Na kama una uwezo wa kuondoka, ondoka. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matthew 2 and verse number 13 ya kwamba kuna wakati Mungu alitokea Joseph na akamwambia kwamba Joseph, na unajua Joseph alikuwa babake nani? Yesu Kristo, na walikuwa na Mary, lakini aliambia Joseph, Joseph, kumetoka, halo, kumeharibika, watu wamepanga mipango mibaya kuhusu wewe na mtoto wako. Halo, na mpango wao ni kuua huyu mtoto wako. Mungu akaambia Joseph kupitia ndoto, akamwambia kwamba Joseph, chukua mke wako, haleluya, na uchukue mtoto na mjifiche, mtorokee Misri, mwende mjifiche, mkae huko. Na Bible inasema ya kwamba Joseph alipoamuka alichukua bibi yake, akachukua mtoto, wakatorokea Misri, wakaenda wakajificha Misri, na walikala Misri miaka 2. Twĩ hamwe andũ a Ngai moraga nĩ kwaga Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo yapo na mtu wa Mungu unafaa kuyaondokea. Mtu wa Mungu unafaa kuambia Mungu nisaidie. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ mendaga kũrĩrwo na kwehererwo, na kwĩ hĩndĩ maũndũ maritũhaga ona thĩinĩ rĩngĩ wa mĩciĩ, ona thĩinĩ wa ihiko, ũkabatara kwehera kidogo. Nĩ mũranyita? Nĩgetha mũndũ ũyũ Ngai ambe amũrutĩre wĩra kana ambe akũrutĩre wĩra, ambe akũrutĩre wĩra. Even hata kuna wakati Mungu anasemaga ya kwamba anajua unakasirika, lakini anasema wakati umekasirika, jizuilie kunena neno lolote, tondũ ũngĩaria na marakara no ũkwĩhia. Hakuna makasiriko pasipo dhambi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anasema ya kwamba kwanza tulia, na maandiko yanasema wakati mwingine ni vizuri kuachia Mungu. Unakasirika na unaachia Mungu. Wewe unakataa kuongea kabisa, unanyamaza, unaambia Mungu ya kwamba hiyo nimekuachia, maana mimi nikiongea haki nitakosea. Praise the name of the Lord. Ama nikireact for this time, niĩ no ngũthe mũndũ ũru, Mwathani arogocwo.
Hujawahi kasirika, unasikia tu mkono unakuambia utoke. Bwana asifiwe. Ukaigua guoko ta kũngĩthiĩ. Eh? Bwana asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, hujawahi kasirika unasikia mkono? Eh? Ama mguu? Praise the name of the Lord. Najua kuna pastor rafiki yangu alikasirishwa na mlevi kwa kesha. Mlevi anatolewa nje, anarudi ndani akipiga kelele. Anatolewa nje, aliambiwa wa ushers, wachana na yeye akuje, achana na yeye akuje. Kumbe pastor ni kuungua, ameungua. Ni kukasirika, amekasirika. Amekasirika. Alishika yule mlevi akamwambia, wewe na yule yako ndani yako hamtatusumbua tena. Alimuinua akamgogesha chini. Amen. Alafu akamgogesha ukuta. Huyo mlevi akasema, wacha niende na sitarudi tena. Praise the name of the Lord. Amen. Alienda na hakuwasumbua tena, lakini angalia ile picha pastor ameitoa. Halo? Vile amelisolve hili jambo, ni kweli amelisolve, lakini sio kwa njia iliyo sawa. Amelisolve na makasiri. Praise the name of the Lord. For that there is time. Mungu anatakanga hata ukikosewa, hata wakati unasikia moyo wako umeumia na unaweza ukafanya kiondo. Hallelujah. Yani kiaction. Praise the name of the Lord. Unazuilia moyo wako, unazuilia mikono yako, unazuilia kinywa chako, unazuilia mwili wako. Praise the name of the Lord. Na wacha nikwambie kwamba kuhitimu katika wokovu, kukomaa katika salvation ni vile utaweza kusuluhisha mambo bila kujeruhi moyo wa huyu na moyo wa huyu mwingine. Bwana asifiwe. Huo ndio ukomavu. Na wakati ambao unajua the Bible katika Matthew 5 from verse number 10, Biblia imekubali watu waongee maneno yasiyo ya ukweli kwako. Yaani watu wakusengenye, Bible imekubali. Amen. Bible imekubali watu wakusingizie. Bible imekubali watu wakusengenye, watu waongee mambo yote machafu juu yako. Mwathani arogocwo. Tulipofungua hii church, kuna watu na ni washirika. Nilikuwa napenda sana kwenda maombi ya usiku. Amen. Halo. Wakasema ya kwamba maana nilikuwa ninaomba, alafu nilikuwa nimetafuta mahali ninaenda ninalala, maana kwangu kulikuwa bali, nilikuwa naishi Ruaka wakati huo. Bwana atukuzwe. Nilikuwa naishi Kigwaru wakati huo. Kwa sababu sasa ya kwenda kesha sana, kuna watu wengine ambao walienda kwa Mama Esther, akamwambia unafikiria ni kesha anaendanga? Amen. Alipata mtu mwingine. Halo. Na ukitaka kuamini sio kesha, akimaliza maombi anaendaga wapi? Anakujaga huko. Mama Esther akasema hapana. Amen. Basi mtu ameenda. Mwathani arogocwo. Hao watu wakaendelea na maneno. Pia Mama Esther labda kwa sababu ya lile jambo akawa amekwasika, naye akawa hakuji kanisa. Kuna wakati alikosa kuja kanisa kama saa kadhaa, watu wakasema sasa tena si Mama Esther tena, wakarudi kwangu. Hata bibi alitupa. Hivi alifukuza tena bibi na anatuhubiria hapa. Siku moja walikuwa mama watatu wa hii church. Wakati nikafika kwa church, nao wakasema twende kwake muone bibi alitupa. Amen. Imagine vile tu tumekaa hapa, gakundi kando akatugacomoke haha, wameenda kwangu uchunguzi na wakatoka. Mimi nahubiri, naombea watu, wakaenda kwangu. Mungu mwema, walipata Mama Esther akipika chapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Walimpata akipika chapo. Wakati ambao walimpata na wakajua ya kwamba tena ushirika uko karibu kuisha, ninaweza wapata huko tena, wakatoka. Walipotoka, Mungu naye akaachilia ile mvua inaitwa ya bebe, ile mvua ya mahindi. Praise the name of the Lord. Mrathekera tondu mbembe niki? Hebu uliza mwenzako wewe unaweza. Bwana asifiwe.
Si tunaita ithuĩ tũtimĩtaga mbura ya mbembe. Mbembe ni nini na Kiswahili? Mahindi, mvua ya mahindi. Sasa Mungu akaachilia hiyo mvua. Nataka nikuambie, na ni kutoka sasa Runda mwisho mpaka Githogoro, hawa watu waligongwa na hiyo mvua. Bwana asifiwe. Iliwagonga kutoka mahali walitoka kwangu mpaka Githogoro. Wakifika Githogoro walikuwa wamekasirikiana na wamechukiana. Sasa sababu ya kile kilifanya nijue hii maneno yote, kwa sababu walichokozana, ikawa lazima kesi iletwe kwa ofisi itatuliwe. Wakakuja. Amen. Rĩu nĩ wona ndeto iria ciarĩ hau. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwaugire pastor nĩ ombanĩte. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwaugire pastor nĩ atete mũka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Sasa waliongea, sasa wakaongea, nikawauliza, sasa hii mambo yote mna ukweli wa jambo lolote? Bwana asifiwe. Ikawa hawakuwa na ukweli. Praise the name of the Lord. Nikitaka nikuambie, na hawakutoka church, waliendelea kuwa hapo ndio waendelee kunikanyanga. Kuna watu ambao katika maisha hata ukiwaombea wabadilike hawatabadilika. Takwambia wamechange lakini bado. Amen. Metereire tuteto tũngĩtumĩre. Praise the name of the Lord. Na wanakuanga kama maripota. Akipata Inooro lazima ijue, Kameme, KTN, NTV, amen. Utapata hiyo yote inatangaza taarifa ni moja ya vile wewe ulifanya. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wapendwa, ukomavu wa maisha ni kuweza kujijua wewe mwenyewe na kuweza kujua ya kwamba maisha yako hayapo mikononi mwa watu, yapo mikononi mwa Bwana. Na kwĩna mũini ũmwe wa rwĩmbo wangenagia na ũngenagia nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Aina akauga atĩrĩrĩ, nderagwo ndirĩ hinya, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ wa tũhũ, akĩnjĩra. Ta imagine my sister na my brother, Jesu ndakoria acio kana akũhe muoyo. Amen. Hatauliza mtu yeyote. Na ndio maana mwimbaji anasema ya kwamba yeye alikuwa ameishiwa na nguvu kwa sababu ya maneno ya watu, lakini wakati Yesu alikuja alimwambia, jitie nguvu, mimi ndiye nitapeana uzima wa milele. Jitie nguvu, mimi ndiye mwenye kubariki. Hawa hawawezi wakazuilia baraka zako. Kwa hivyo kuanzia leo, my friend, wachana na wao. Ambia mwenzako wachana na wao. Praise the name of the Lord. Imagine kama mimi ndiye ninawaombea, kama mimi ndiye ninawawekelea mikono na wanasema niĩ ndĩ kĩũmbano. Ta imagine, nĩ wanjiguĩra thama. Mwathani arogocwo. Haleluya. Vile nimeomba na saa hiyo labda hata nimelala kwa nini, kwa maombi na wanajua na nimekuja hapo ndio niwahubirie. Ndũgamĩte mbere yao ũguo marona cera thutha wakwa makaga kuma Ngai. Mwathani arogocwo. Hebu sogea mtu mwambie, jitie nguvu watu wake. Haleluya. Jitie nguvu watu wako. Na haya ndio mambo yanafanya watu wa Mungu wapotee, kwa sababu watu waliongea. Pia watu nafasi waongee, wewe jijue na move forward. Praise the name of the Lord. Jia na uendelee na safari yako.
Amen.
Usikubali safari yako ikwamishwe na vile walivyosema. Usikubali safari ati tondũ wetwo mũrogi. By the way, tageithia ũcio ũngĩ ũmũrie magwĩtaga atĩa? Mwathani agocwo. Haleluya. Wanakuita namna gani? Praise the name of the Lord. Hapa kuna watu washawaitwa wachawi. Amen. Na nĩma niĩ ũngĩtwo mũrogi na ũke ũnjĩre maragwĩta mũrogi, niĩ ona niĩ ingĩgwĩta mũrogi. Nĩwamenya nĩkĩ? Ũgĩtoretie ũrogi wao. We akĩrĩ mũrogi ũrĩa mũnene, no we ũrogaga kũgerera rĩtwa rĩa Jesu na mahoya na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Umewashinda, wewe ndiye yule mrogi mkubwa. Haleluya! Hebu inua mkono, sema nitawaroga. Yes, Praise the name of the Lord. Mtu akikuita hivyo mwambie yes, mtaisha wote. Chezeni na mimi. Mimi ni moto wa kuotea bali, karibia utanijua. Praise the name of the Lord. Mundu ndagakuĩrĩria rĩngĩ, tigai gwĩtetera. Kuna siku mama mwingine amekuja kwa ofisi analia, eti niliweka biashara na kwa sababu ya vile ninauza watu wanasema ninatumia kamote. Nikamwambia hata mimi najua hiyo ndio unatumianga. Kaniambia maya Ngai pasa no nyitane na thũ ciakwa ma. Ngĩmwĩra ĩ nĩ tũthiĩ John 15. John 15 nasema nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. John 15 yugaga atĩrĩrĩ, Ithe witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Jesu na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũratũmĩra Ngai rĩ, Ngai ti kamũtĩ. Mũthabibũ nĩ kĩ? Ni kamũtĩ. Praise the name of the Lord. Sasa wakati nilianza kumfundisha na Biblia, anjirie gũtheka akĩnjĩra Ngai ndiroĩ ũguo. Sikuwa ninajua hivyo. Bwana asifiwe. Kamwambia sasa jua kuanzia leo we ũtũmagĩra kamũtĩ. Mwathani arogocwo. No we ũhũthagĩra kamũtĩ getagwo Jehova. To kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Nake ithe, wapendwa, wacheni tuweze kujijua, alafu tujue neno la Bwana, hatutatishwa na watu. Praise the name of the Lord. Hatufai kulia siku hata moja eti watu walisema. Tunafaa kucheka. Bwana asifiwe. Imagine wakati watu wanaongea kinyume na wewe, unakasirika, wewe ndiye uko out of the word of God. Neno la Bwana nasema ukisengenywa, watu wakikuwekelea mambo, watu wakiongea mambo machafu juu yako, Bible inasema hapo chini, Yesu kile anatarajia kwako ni ufurahie na ushangilie. Bwana asifiwe. Si uangalie mwenzako uone kweli kabisa anafurahiaga watu wakiongea. Haleluya. Roho. Ewe hapo ingine watu kwanza, sisi wachungaji tunajionea mama kwa sababu watu waliongea. Imagine mpaka mtu ni wa praise kuliko akae hapo mbele, unamuona katikati. Wakiendelea kuongea anaendaenda, wakiendelea kuongea ako nyuma kabisa. Ukienda kumuuliza ni nini, wako ni kiana kiohonoki, kitoto kabisa, kiana kinene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mama mmoja, rafiki yangu alikuwa anashiriki hapa na alikuwa anajitoa sana. Kwanza kukiwa na sherehe toria twari na Iruga Sunday, lazima apike. Yeye ni caterer, ni chef, anaenda wanapika, lakini baada ya siku mbili Sunday hautamuona church. Nini baya? Alikwazwa, alikwaziwa kwa jiko. Ngĩmwĩta, etagwo Shiko na nĩ wa bamĩrĩ itũ. Ngĩmũria Shiko, tondũ nĩ mũtungu na nĩ mũnene. Ngĩmũria Shiko, na vile naonaga ukiwa mkubwa na mnene na mama ambaye Mungu amekusaidia mpaka watoto wako wameoa, wale wengine wameolewa, hata huna mtoto kwa nyumba, nini inakusumbuanga? Bwana asifiwe. Maana ninaona kuna shida ndani yako. Aliniambia kwamba usinihukumu kwa sababu ya kuniona kwa mwili, ndani mimi ni mtoto. Praise the name of the Lord. Ngĩmwĩra ndũkĩrĩ kĩana kĩnene mũno. Mwathani arogocwo. Wĩ kĩana kĩnene mũno. Mwathani arotũgĩra. Hallelujah. It is very bad, my friend. Na kile kinafanya ujulikane ukomavu wako hata mbele za Mungu ni kwa sababu ya vile utadilu na maneno ya watu. Ni mũranyita? Hebu inua mikono yako, sema Jehova nisaidie. Bwana asifiwe. Vile utadilu na maneno ya watu, na uwe watu wale wanaitwa yani hauwezi songeshwa hata kidogo. Wewe ni unmovable. Praise the name of the Lord. Hata wakuja wakusukume na maneno yao, wanapata hapana. Wewe bado uko strong. Wewe uko sawa. Wakati wanafikiria utakula ndio unakula vizuri. Wakati wanafikiria utaomba ndio unasifu. Praise the name of the Lord.
Mũtĩ ũtarĩ matunda. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ wothe woyaga mahiga agũikĩrie nĩ kipi no tigane na ihĩĩ cia Ngai tondũ nĩ nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hebu geukia mwenzako mwambie ihĩĩ nĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kwanja kanitha-inĩ, kanitha kwĩ ihĩĩ nyingĩ mũno. Kanitha kwĩ ihĩĩ nyingĩ mũno wapendwa, ihĩĩ nyingĩ mũno, na itũũra-inĩ ihĩĩ ingĩ ikoragwo kũu ciĩkĩrĩte ta wa mama na nĩ ihĩĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ihĩĩ, wĩra wao nĩ gũikia mahiga, nĩ gũikia mahiga. Na ndio maana Biblia, nafikiria Korani haijaongea, lakini Biblia inaongea, inasema mwĩruithiei ngoro cianyu, ruai, tondu Mungu aliongelea Waisraeli akaona ciothe nĩ ihĩĩ icio thiĩ mũrue, endeni mtahiri. Tumukume Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Wapendwa, na imagine wacha nitumie mzee kama mzee Ian. Amen. Hebu imagine mzee Ian. Bwana asifiwe. Yawaka huko wiki hii. Bwana ni arogocwo. Hebu imagine mzee Ian ati ametukanwa na kĩĩ ama amerushiwa mawe na kĩĩ, unampata amekimbizana na eh? Athegeranĩtie na kĩ na mzee Ian na kĩĩ. Mwathani arogocwo. Nani unaweza ona akiwa na shida, ni kĩhĩĩ ama ni mzee Ian? Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo Ngai agĩkuonaga rĩrĩa ũragio nĩ mahiga ma kĩ maihĩĩ. Praise the name of the Lord. Hata kama watasema nini, wachana na wao, focus, fanya kazi ya Bwana. Andũ acio matingĩkũhe mũtu, icio nĩ thũ ciaku. Amen. Matingĩkũrĩra nyũmba, icio nĩ thũ ciaku. Ngai ũrĩa ũgũteithagia mũtungate. Praise the name of the Lord. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hata wale wanasema huimbangi vizuri, rĩrĩa magagwĩta ũkaine kwao ndũkanathiĩ. No kwa Ngai inaga tondũ nĩwe wakũheire mũgambo ũcio. Praise the name of the Lord. Lakini wakikuita uwaibie usiende. Usiende. Wakikuita kwa uwe asha usiende. Lakini kwa Mungu usiwahi acha kazi yake kwa sababu ya mtu. Ah, kei tũgimare andũ a Ngai. Haleluya. Haleluya. Wacheni tukomae. Hata Mungu akituangalia sema ya kwamba msukumeni huyo, hata mkimsukuma huyo haanguki. Najua yeye amesimama imara. Na ndio Mungu aachilie anointing yake kwa mtu, lazima kwanza akuangalie kiwango chako kwanza cha kukwazika. Praise the name of the Lord. Unajua saa hii naweza kuambia unichokozee huyo mwingine tuone kiwango cha kukwazika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hata kuna baraka zingine, kuna maombi mengine umeomba Mungu, na ili Mungu ayajibu, lazima kwanza aangalie kiwango chako. Mnanyita? Lazima Mungu aangalie kiwango chako. Kuna maombi hayataweza jibiwa mpaka Mungu akuangalia aone sasa umekomaa. Maana imagine leo hii unakwazika na uko chini, na Mungu akikupatia Land Cruiser, Prado, akupatie nyumba kama Runda na kule kwingine, watu waanze kusema ya kwamba unaabudu mapepo, na saa hiyo hiyo ama kwa hilo jambo mtu mmoja akufe kwa familia yako, watu waanze kusema huyo ndiye aliuza ndio apate Prado, ndio apate nyumba. Na ni kweli kabisa, ukiangalia nyumba mahali ilikujia na gari na kifo, niwe ngoma niwe gũtaimithia. Mwathani arogocwo. Ngoma niwe gũtaimithia ũndũ ũtangĩhota gwĩcomora, lakini kile kinaweza kikakusaidia ni ukomavu. Oh my God, hebu inua mkono, sema Jehova nisaidie. Praise the name of the Lord. Ukomavu ulio nao Ndio utakusaidia. Maana Mungu kuna vitu zingine anaona hii nikimpatia, watu waanze kuongea akiwa na huu moyo, huyu mtu atavunjika moyo, hata atahama church ama hatawahi enda church tena. Na ni baraka tu kwa sababu watu wameongea. Mwathani arogocwo. Ta rĩu rĩ, ni huku kwĩna andũ, kuna watu huku hawatoangi sadaka, kuna watu huku hawatoangi tithe, eti kwa sababu niko na katumbo. Nĩ mbeca cia odea? No ũrĩa arĩte mbia citũ na no kũmũnengera hau. Mwathani arogocwo. Na Sunday hawezi wakakosa kukuja, lazima wakuje. Amen. Ukiwaambia wa support church watoe partners, wanasema oh, niĩ thiĩ ngaikia ngatahere maĩ ngĩitaga iria-inĩ. Rĩu atĩ nĩ ndĩ iria. Ati sasa yeye kusupport hii ministry nĩ ta gũita maĩ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na bado watu hao wako huku, wako ndani ya wazee, wako ndani ya wamama, wako ndani ya vijana. Mtu ambaye ako hapo na kazi yake ni kuharibu na kuvunja wale wengine moyo. Na Ngai anjĩtĩte o ũguo mahana ngamakinyia matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ licha ya kutotoa kwao, gata gakwa karĩ o sawa. Praise the name of the Lord. Licha ya kutosapoti huduma hii haina deni. Hallelujah. Amen. Na kama wako hapa leo wanafikiri hatuna stima kwa sababu hatuna pesa, mbia twĩ nacio nĩ Kenya Power ina thĩna. Mwathani arogocwo. Matigathiĩ kuga atĩ ũmũthĩ ngwatanĩro gũtirĩ, hakuna kitu. Token iliisha, hakuna kitu. Kenya Power ndio iko na shida, pesa tuko. Salimia mwenzako mwambie jitie nguvu, achana na watu. Praise the name of the Lord. Jitie nguvu my friend, wachana na watu na ushughulike na maisha yako na mambo yako. Amen. Wacha kushughulika na mambo yao na vile wanasema. Tondu kwĩ mũndũ wainĩte akiuga mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire aru nginya wa gũcambania na wa gũkũhũra na wa gũkũruma ma no akarĩhwo, we ũkarĩhwo kĩ? Ndũkanatige waku wĩingĩrĩre we wene. Huyo ambaye ameitwa kukukanyanga, wacha aendelee, atalipwa. Praise the name of the Lord. Yule ameitwa ongee machafu, wacha ongee, atalipwa. Amen. Hakuna mtu ambaye hatakuwa na mshahara, lakini kuna watu kwa Mungu hawatakuwa na mshahara, maana waliacha kazi yao na wale wengine wakaacha wakiendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu wacha nikwambie, wacha nitumie my son Pastor Steve. Pastor Steve, tuseme ya kwamba sasa umekwazwa, si unakaanga mbele, sasa umekaa kiti ya nyuma, enda ile ya nyuma. Mwathani arogocwo. Sasa ameenda hapo kwa sababu amekwazwa na yeye ni pastor.
Amekwazwa.
Wanasemaga ya kwamba sinawaambiaga Steve si mwenye si mtakatifu, mehia make ni maramucirithia. Amen. Na Roho alimkataza kukaa mbele, ndio maana anakaa wapi? Nyuma. Sasa akisikia vile watu wameongea, anaenda nyuma kiasi tena. Hebu rudi rudi nyuma. Mwathani arogocwo. Ni maneno ya watu inamsukuma. Nataka muone vile watu walivyo. Haleluya. Andũ makauga magacemania rĩngĩ. Mnaona mahali alikuwa amekaa safi. Wakati pastor aliachilia fire,
Mhm. Ilimchoma, ilimchoma,
halo, hapo alifika fire ilimfikia.
ilimfikia.
Sasa akafikiria soga soge mbele kwa sababu ya ile mapepo ako nayo.
Haya,
Sasa angalia mahali alikuwa amekaa. No ndamwĩrire huyo mtu ninajua mambo yake. Hii mambo nayo maripota wanachukua, wanaenda wanamwambia. Naye anasikia wanasema hivyo, hata sasa sitakaa hapo. Sasa anaenda mwisho kabisa.
Nyuma kabisa.
Praise the name of the Lord. Anasukumwa na nini? Na maneno ya watu. Amekaribia nini? Mlango. Watu wanasema labda huyo sasa hata amebackslide.
Mm.
Amesha backslide.
Mhm.
Ametoka mbele ameenda nyuma kabisa.
Nyuma.
Amen. Pastor Steve Reporters wanampelekea maneno, wanamwambia andũ marauga ona nĩ wagũi nĩkĩo wĩikaraga thutha. Akisikia hivyo sasa anatoka. Rume mũrũ wa ithe witũ, usiende sana. Amen. Sasa akifika hapo ndio wale watu wanapita njia hii, hawapiti hii, wanapita hii, wanakutana naye, wanamwambia ngoretwo ngĩkũhoera mũrũ wa ithe witũ. Ewe, nimekuwa nikikuombea, maana nimekuwa nikiona kuna kitu inakusumbua, lakini utashinda. Amen. Utashinda. Ni kwanja ta ira Ngai anjĩkĩrĩte mũrigo, Mũrigo ndona harĩa kwanja wĩikarĩte Sunday nginya ndikoretwo. Bwana asifiwe. Hawa watu ndio wamemuondoa hapa. Amen. Maneno yao ndio yamemuondoa. Na sana sana ukiona wale watu wanakutia moyo sana, wengine wao hao hao ndio wanatumika. Bwana asifiwe. Amen. Wanamwambia rudi kwa nyumba ya Mungu, utashinda. Rudi. Amen. Pastor Steve anajitia nguvu, anawaambia kwamba basi Sunday nitakuja, lakini nitakaa pale nyuma. Anarudi, rudi Pastor Steve. Akirudi wanakuja tena wanaambiana, ndiramwarĩirie ndiramwĩra acoke kanitha, acoke kanitha, Mwathani arogocwo. Na nĩokire no aranjĩrire gũikara o ha o harĩa thutha. Amen. Sasa wakimaliza tena wanaenda wanakutana na yeye, alafu anamwambia kwamba ndirakwĩrire brother nĩ ũgũtoria rũrũ rũgendo nĩ ũgũtoria. Kwa hivyo hao watu ndio watakupiga na ndio tena watakurudi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mioyo ya wengi imejaa unafiki. Nĩmũranyita andũ a Ngai, andũ arĩa marĩ na wendo genuine ama watu wale wako na upendo genuine ni wachache sana. Labda kwa marafiki zako wote ni wawili. Kwenye mitume 12 Yesu alikuwa na rafiki mmoja pekee, alikuwa anaitwa Yohana, kwa wanafunzi 12, lakini wote walikuwa wanafunzi, no mũndũ ũrĩa maingĩranaga ngoro arĩ o Yohana. Naye Yohana alikuwa anainukiwa na wale wengine kwa sababu ya hiyo favor alikuwa nayo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tena ukipata favor, ni wangapi wamekuwa wakiomba favor? Mtu yeyote ushaiomba favor, inua mkono, sema haleluya.
Hallelujah.
Hii favor nisaidie, maana ina matatizo yake. Hiyo favor ikiingia juu ya maisha yako, watu nao wataanza kukulima. Kariowe Mwathani arogocwo. Kuna kijana hapa alikuwa anasaidia huku kwa ofisi. Oh my God. Mwathani. Alikuwa anasaidia huku kwa ofisi. Sasa zingine ananipikia kachai. Ona inyuĩ mũkĩrugagĩrwo ũyũ ũrĩa wanyu harĩa, ona niĩ ngoragwo na wakwa ofisi. Sasa wale hupika, huyo alikuwa anapika. Siku moja nikaona hakuji church, hakuja church Sunday kama vile. Nikamuita nikamuuliza, mtumishi, nini ninaona siku hizi kuna shida? Unaweza rudi Pastor Steve, rudi kwa neema. Bwana asifiwe. Rudi kwa neema. Haleluya. Tumpigie makofi mazuri. Usiwahi ng'olewa na mtu yeyote mahali Mungu amekuweka. Bwana asifiwe. Mimi naambiaga watu, hata watu waseme nini, hata waniite devil worshiper. Unajua zamani walikuwa wananiita hivyo, ninalia mpaka ninaenda kwa mlima. Siku hizi siedangi. Nilijijua, sikuwa najijua. Nilikuwa naenda kwa mlima mpaka ninalia, ngurie Ngai, Ngai, niĩ na ngoma ndimũĩ na ndirĩ ndamuona rĩ, manjĩtithanagia nake nĩkĩ? Ninaambia Mungu fanya kitendo, ng'oa macho ya mtu Mungu. Haleluya. Mungu, huyo mtu asirudi kuongea, shika huo ulimi. Amen. Wakati naambia Mungu ashike ulimi, ndio anaongea vizuri. Ni kama Mungu amemweka majira. Haleluya. Unaambia Mungu wacha huyo mtu apate kiondo. Ukifikiria ni kiondo baya, unasikia alinunua plot. Guy. Amen. Yaani unaudhika ndani ya moyo. Haleluya.
Siku moja Mungu alinitokea. Nilikuwa kwa hii barabara ya bypass, kwa ile daraja ya kwanza, nikiwa tu ninaenda na gari. Mungu akaniuliza, Mûirûrî, bia ye ndo nitwaragia na Ngai, mimi Mungu nitembelea, tunaongea. Akaniuliza, niambie, unatakanga kupendwa na watu wote uwe kama nani? Akaniuliza, si hata mimi nina wapinzani na hata shetani ni mpinzani wangu na watu wake. Amen. Yesu akaniuliza, mimi niliponya watu wangapi katika Luka? Kamwambia 10. Ni wangapi walirudi kushukuru? Ni mmoja. Kaniambia, si ufikishe 10 upate mmoja. Halo? Na Arabu akaniambia, kama mimi niko na upinzani, hata wewe si utarajie upinzani. Amen. Kaniuliza nilikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Na mmoja alikuwa Judas msaliti. For that, kwa kila kikundi cha watu 12 ujue uko na mo tariu haha twita 24 uguo haha ndĩ na igana. Mwathani arogocwo. Ndingĩaga erĩ. Mwathani arogocwo. Hata wengine labda hii injili yote ninahubiri anasema nĩ niĩ arakanyanga, anajua nĩ niĩ arakanyanga. Hatirĩ kĩndũ kuma rĩrĩa yanjirie kũhunjia matararathimwo. Ona theka aratheka ĩrĩa ya kĩrĩa kwĩringĩrĩ. Ĩrĩa ya kwĩringĩrĩ ndĩrauma na kũu thĩinĩ. Praise the name of the Lord. Wapendwa, huyo kijana sasa, wacha tuende hapo. Nilijijua kwa sababu ya hiyo. Wakati Mungu aliniambia hivyo, alafu akaniambia jambo lolote utakalolifanya kwa hii dunia, kubali kupokea watu wawili. Bwana asifiwe. Adui na rafiki. Every day be ready. Pokea adui mpya na rafiki mpya. Amen. Na ndio maana mimi nikihubiri, ninahubiri injili vile ilivyo, maana lazima nitengeneze adui na hii injili. Hii injili lazima itengeneze adui, na hii injili lazima itengeneze rafiki. Praise the name of the Lord. Na ukiamua hivyo, lolote ulifanyalo lazima uwe na adui na uwe na rafiki. Mwathani arogocwo. Sasa kijana nilipomuita akaniambia kwamba alikuja kwa ofisi akaanza kulia na akalia sana. Nikaona ndugu ameumia. Nikamuuliza, kwa nini umeumia hivyo? Akaniambia, dad, si uliambia watu ninakuja kwa ofisi kuliko nikupikie chai, ninakunywa maziwa. Ninakunywaga maziwa yako, halafu ninakupikia chai mbaya. Uliambia na saa hiyo mpaka akauma ngoro. Ngĩmũria, wale watu wanaongea, hakuna mtu mwingine anaweza kuwa amewaambia, ni wewe tu. Bwana asifiwe. Ati ni ndaugire nĩ anyuaga iria. Na niĩ ona ingĩenda ona rĩngĩ kĩingĩha tũnyuage rĩo. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Sasa nikamuuliza, sasa uamuzi wako ni namna gani? Niliona niachane na hii ofisi ndio niachane na maziwa yako. Ndanuma. Nĩanjinũra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio wa Ngai ma nĩanjinũra, nĩ ũrona ta njinũrĩte we. Ndigane na wabici nĩgetha ndigane na iria rĩa? Na iria rĩaku. Ũrarumĩrwo gwaku wabici kwanja. Ũndũ umĩte o kũrĩa umire, aroka gũkurumĩra kĩ? Wabici. Sasa nikamuuliza, sasa tutafanya namna gani? Akaniambia hapana, mimi hiyo ndio uamuzi wangu. Kutoka sasa acha niachane na ofisi, ndio niachane na maziwa yako. Niliangalia nikaona sitajitetea, maana ni shida, nitajitetea namna gani? Na ananiambia wale watu wanaongea, hakuna mtu mwingine anaweza kuwa amewaambia, ni mimi peke yangu. Sasa nitamwambia ni nani alisema, na yeye anajua ni mimi peke yangu. Halo, hebu geukia mwenzako mwambie watu ni watu na wataongea. Praise the name of the Lord. Lakini kubali waongee. Hallelujah. Jijue my friend, na ujue umeitwa. Wakati nilijua nimeitwa, na kweli kabisa akaenda, alikataa kupika chai na akaenda, na alikuwa anakaa kosa mpaka huku mbele, akaanza kukaa nyuma.
Alikaa nyuma, za hiyo ingine akatoka, saa hii si mshirika. Na alitolewa na maneno ya watu. Eti mimi nasemaga anakunywaga maziwa. Amen. Na hata Biblia inasema tukunywe nini? Maziwa na asali. Sasa asali ndio tu haikuwa. Hata kama alikuwa anakunywa maziwa, alikuwa anatimiza maandiko. Maana si ndio tunasema chai, lakini Bible inasema maziwa. Ni asali tu nilikuwa nimebakisha kuweka huko. Ndio akikunywa maziwa anakunywa asali na nyama. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo maneno ya watu ilimng'oa mpaka kwa hii huduma. Bwana asifiwe. Juzi, maana bado ninampenda, niliongea na yeye. Kaniambia kwamba dad, mimi nilifurahi sana vile nilikuwa ninakusafu na kukutumikia, na mpaka wa leo huaga nina miss, lakini watu walining'oa kwenye huduma. Oh, geukia mwenzako mwambie using'olewe. Praise the name of the Lord. Using'olewe, maana Mungu anajua hata wa leo labda baraka ya yule brother iko hapa. Kule kwingine kote ataenda, atasikia neno, atafurahia, atapiga makofi, lakini alitafanya kazi kwake, maana alienda kwa wenyewe. Nĩ ta mũndũ athiĩte gũkenera atĩ kwene nĩ kũrarugwo chapo. Yaani uko huko tu una enjoy. Neno akaharufu karĩ rai. Ile harufu unasikia hiyo ni nyama inapikwa, hiyo ni chapo inapikwa. Vivyo ndivyo Wakristo wanafanya, unapiga makofi, unafurahia. Yes! Amen. Halafu ikipikwa, wakimaliza kupika, yote inasemekana ifunikwe ni ya wageni. Yote iwekwe ni ya wageni. Ukauma kuna mnuko. Nimetoka huko na harufu ya chapo, harufu ya pilau, harufu ya nyama. Amen. Sasa ukitoka huko utaanza kusema nini? Sio ni akari ona ngui matingĩteithĩria. Niĩ ndona andũ akarĩ ta acio. Niĩ nĩ niĩ mwene ndaigua makiruga ke. No itiuma ciaku. Oh my God. Hebu ambia mwenzako using'olewe bana. Mwambie using'olewe. Mwambie wachana na wao. Praise the name of the Lord. Mungu atashughulika na wao. Waachie Mungu. Amen. Waachie Yesu. Vyo vyote wanasema waachie Yesu. Hata niĩ ndigathiĩ wabici ĩyo ya pastor rĩngĩ. Tondũ nyingĩra kũu makauga nĩ mbeca ndage, ndũgĩrage okorwo ciĩkuo brother. Ndũtigane nao. Rĩu waga gũka nĩ magĩkũheaga. Mwathani arogocwo. Ũrĩa maugaga tigana nao maugage. Amen. Chana na wao wasemange. Na kutoka leo moyo wako usiinamishwe tena na wanadamu. Halo? Inua moyo wangu. Baba inua. Ili mimi nisumbue. Lolote watakalolifanya kutoka leo lisiinamishe moyo wako. Amen. Hata kama ni watu wa karibu sana na wewe, usikubali wainamishe moyo wako. Siku moja nilienda, na nitamaliza na huu shuhuda. Nilienda kwetu Ushago. Nilipokuja, hata kutoka wakati nilianza kupata pesa, mimi nilikuwa very faithful kwa mama yangu. Ningefanya kazi kuanzia January, kuanzia tarehe 1, 31st ama tarehe 1, mamangu akujie mshahara. Sio ni mtu mwaminifu. Ni mutirona kwihokeka. Inyuĩ mũrona kwĩhokeka. Ndarutaga wĩra mami akagĩra mũcara. Noguo nĩguo atũraga ekaga. Rĩu rĩ ngĩũka Nairobi, thĩ ndiaraihĩrĩria. Rĩu ndehota kũgĩra mũcara. Nikawa ninaenda Nairobi, ninaenda ninampelekea kile ninampelekea. Siku moja nikafikiria ni change maisha yangu na mshahara wangu. Nikanunua mattress, nikanunua nini, nikanunua nini kuchange maisha yangu. Na nikanunua maguo mazuri. Nikabakisha tu pesa kidogo, nikaenda nyumbani. Ninakumbuka ya kwamba nilimpatia pesa kidogo sana. Amen. Mami etagwo Wanjikũ.
Na Wanjiku hawataki mchezo. Hebu uliza mwenzako unaitwa nani? Waje nikwambie. Wanjiku hanaga shida. Wanjiku ni kama Peter. Watu wale wanaitagwa Peter. Usicheza na wao. Wanakuaga na kipanga. Gutire Peter utari kibanga. Nake Wanjiku ndamakaga kana umĩte anointing-inĩ. Amen. Anaweza toka hapa na anointing afike pale nje umchokoze. Auga ngwamba kũiga Jesu haha tũrĩkanie nawe njoke ndĩkuoe. Jesu wa Wanjiku nĩ aigagwo thĩ. Mwathani arogocwo. Jesu wa Wanjiku nĩ aigagwo kĩ? Nĩ aigagwo haha ambe agũcugurikĩre acoke oe Jesu rĩu matwarane. Ndarĩ thĩna. Amen. Mami anjĩraga we na Bible mũtikũhinyĩrĩria. Ũrathiĩ kũmwĩra kiugo kĩrauga, anakwambia we na Bible hamtanifinyiria. Hapana. No. Mtu anichezee. Na madhe si mchezo, hata saa hii ninahubiri hapa. Akisikia nimeongea vile isivyo. Ahunjia arĩa mahunjagĩria mami nĩ marĩ wĩra. Arũgama akauga, mũhunjia, hau no watũhĩngĩca. Ĩyo na nĩ kanitha, ĩyo kanitha. Amen. Yeah? Ũkĩhoya mahoya-inĩ aigue nĩ wahĩngĩca mũndũ mwena ũcio wake. Sasa nilimpelekea hiyo pesa, kaona ni ndogo. Anjũririe atĩrĩ, Mûirûrî, koranjirie kũrĩa mbeca ciaku na maraya Nairobi? Halo? Wanjiku, ambia mwenzako Wanjiku, sio mchezo. Na ndagwĩte na ndagũaga, ndagũaga. Hata akifanya hiyo kiondo, alafu ambiwe hapo mbele aende akapreach. Haki ya Mungu ukimpata unaweza zindwa. Niko mai kana ni mũndũ ũrĩa nguonete. Hananga shida. Amen. Anatumika saidi zote. Bora tu nani amefika mbele amtumie. Lakini Wanjiku wa huku labda wamekombolewa. Kama kuna mtu unajua anaitwa Wanjiku, sema haleluya. Praise the name of the Lord. Haleluya. Sasa hiyo maneno na kuna mengine alifuatanisha. Unajua si moja, zinatokaga kadhaa. Yeah? Alifuatanisha maneno hivyo kama mishale. Zikakuja zikaniduka zikaniduka zikaniduka. Alafu na mimi nikaandaa safari nikarudi Nairobi. Niliporudi Nairobi ndio nilianza kusikia uchungu wa ile mishale. Na niko na Nairobi na yeye ako Kinangop. Nilikuwa ninanyamaza hivi peke yangu. Ile mishale ya yale maneno inafanya machozi ya dodoke. Ndarĩraga ndĩika. Ngũria mami mũnjiari no anjĩre ũguo. Mangarĩra na ndĩika ta kĩrimũ. Amen. So unajua kuna mtu anakwaziwa bali anaenda kukwazikia bali. Yaani hiyo mishale karuo gathiĩ gũkaiguĩra mbe. Unapata ya kwamba hata labda jioni hautakula na ulikwaziwa kanisani. Na yule mtu alikukwaza alete no tuthithike areka ũũ. Yule alikukwaza. Eh? Na arĩa matarĩ toothpick nĩ ndwara, nĩ hĩndĩ areka ũguo yaku. Eh? Na wewe andũ kũrĩa. Hebu angalia mwenzako mwambie kula bwana, wachana na watu. Eh? Sasa nilienda kesha. Kwenda kesha ile mishale uchungu wake ukatokea nikiwa kesha. Nikawa ninalia kwa kesha. Nilienda mahali nikalia. Kuna brother mmoja rafiki yangu anaitwa Francis. Akaja akanipata nikilia. Kaniguza akaniuliza, Mûirûrî, leo sijaona ukiomba. Ninaona tu uko chini na ninaona ukilia. Nikamwambia imagine. Mami moja mũndũ arakarĩte nginya ndeto itiumaga wega. Itiumaga wega. Ngĩmwĩra mami moja niĩ. Akanjĩta mo mara ya. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ngarĩra mũno. Ndiakĩona mũndũ wa kũhe ũhoro. Ũhoro ũndindĩkĩte. Nikalia sana. Na nikamwambia zile maneno mengine mama aliniita. Francis aliniambia, alirudi nyuma kidogo. Akaniambia, Mûirûrî, kweli unaweza kuwa rafiki yangu na tunaomba nawe, nawe ni maraya? Nikamuuliza, kawana mami onawe. Kwani Kwani na hata wewe umekuwa baba yangu. Amen. Akaniambia mimi nimestuka, maana mimi sikujui kama maraya. Ngĩmwĩra ona nitakĩrĩ maraya, mimi si maraya. Akaniuliza, na kwa nini unalia? Kama unajua si maraya, nini nakusumbua? Kwa nini unalia? Nimwambia Ngai, na haki sifai kulia. Praise the name of the Lord. Aliniambia sikuombei, wacha utoto. Kama wewe si maraya, usilie tena, songa mbele na safari. Amen. Nilienda nilihaibika, nikaenda mahali nikakaa hivi, hata mimi nikajiuliza, na kweli kwa nini nilikuwa nalia? Mi si maraya, mi si hivyo niliitwa, kwa nini nilikuwa nalia? Niliambia Mungu, Mungu, si upatie kila mmoja rafiki kama Francis atakayemsaidia kujielewa vile nimejielewa. Sasa hata mtu aniite nini, sinaga shida. Amen. Najua mbinguni majina yale niliandikisha ni Francis Mûirûrî Chomba, na ndio Yesu ataniita. Na hapa duniani ananiitaga masihi wake, mtumishi wangu. Watu waniite devil worshiper, hawataondoa lile jina. Praise the name of the Lord. Nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ wa tũhũ, Mwathani akĩnjĩra muoyo nowe ũkahe. Chana na wao. Amen. Situmalize na hiyo. Ambia mwenzako wachana na wao. Mwambie tena. Mwambie tena. Tena. Mara tatu. Mwambie na nguvu. Tena. Mara pili. Mara tatu kwa nguvu. In Jesus' name. Tumalizie hapo. God bless you.